Watu wanaonijua wanajua haso zangu.
Okay.
Wakiniona mimi sasa hivi mtu anaweza kaona kama ule mdandieje huyu, akiona kila kitu anataka kudandia.
Mm. Mm.
Unajua kabla hujaenda mbali, unajua kwa nini nimemuuliza hivyo Stella Mbunge? Mimi mwenyewe nilikuwa naona kama vile mbona Lukamba kama mdandiaji, yani anatutizi movie anapotea.
Yeah, no.
Kuja kwenye mziki ameacha.
Bro, mimi siwezi kufanya kitu.
Umeona?
Mimi hata mimi kuna watu, kuna mtu atakuja atakwambia mimi namjua Lukamba kama producer.
Ndio nimepata idea.
Mm.
Hey. Kwa maana unataka kuniambia sasa ni Chris Brown, maana Chris Brown ndo multi talented.
Sasa mimi nilikuwa producer hadi Lavalava mimi nishamtengenezea mangoma. Watu hawataki kusema tu, wanajikausha kausha, wanajikausha tu, wanajikausha. Toeni credit za watu.
Yaani unakaa unatengeneza ngoma au una
Ngoma kabisa producer. Mimi nilikuwa ni kina Stukizi walikuwa hawezi kunifua dafu mzee wangu. Mimi nimeanza kitambo mzee wangu.
Lukamba umefanya vyote sasa bado mpira tu kucheza mzee baba.
Mimi mpira nimeshacheza, mpira nimecheza kila kitu.
Kama ndo hivyo.
Ni kama unga ngano mwanangu, yani ni balaa.
Yaani naomba tunyoshe mikono kidogo, tumuombee kwanza, tufumbe macho, tumuombee Lukamba kwa sababu kwa Ali Stella
Amina.
Eh.
hii ni swala la kufumba macho, tumuombee Lukamba.
Watu washangaza sasa Watanzania tatizo lenu kitu kimoja.
Ehe.
Unajua kuna wale watu ni magenius.
Okay.
Umeelewa? Yaani kuna wale watu ni magenius ambao mnatakiwa kwenye hii nchi wachukuliwa waonekane kama mfano.
Mayai.
Yaani wewe AI fulani hivi umetengenezewa na Sanam poster pale Lukawise. Lakini unaelewa?
Yeah.
Yaani unategemea na uwezo wako.
Unajua.